Al Kheri Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Nchia, afisa uendeshaji na mahusiano ya umma BAKWATA Online Academy katika ofisi ya Mufti wa Tanzania. Kwanza kabisa tupo hapa katika ukumbi wa Mohamed wa Sita hapa Kinondoni, makao makuu ya BAKWATA, mahala ambapo mkutano huu mkubwa kabisa wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa unafanyika. Tumefarijika sana na tunashukuru kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu Mheshimiwa Muro Mruma kwa kutupa mwaliko sisi BAKWATA Online Academy na kutambua uwepo wetu katika mkutano huu wa halmashauri kuu. Mimi kwa niaba ya wenzangu tunapenda tu kutumia fursa hii kwamba kwanza kuwapongeza uongozi wa BAKWATA Taifa kwa kuandaa mkutano kama huu wa halmashauri kuu, mkutano ambao unalenga kufanya mambo mengi kabisa ya kufanya maboresho, kule tafuta ufanisi katika maendeleo ya Uislamu Tanzania. Lakini tumeshuhudia pia imetambulishwa tena tume ya maboresho ya BAKWATA, kwa maana BAKWATA wenyewe wana dhamira kubwa ya kufika mbali, lakini wametafuta timu ya wataalamu itakayoweza kutoa mapendekezo na kuonyesha njia za kuweza kufanya maboresho kutoka hapa kwenda mahala pengine. Hii ni jambo zuri, na tungeshauri pia hata taasisi zingine kwanza kutumia vyombo vilivyopo ndani ya taasisi vizuri, kufanya mikutano, kufanya vikao, alafu pia hata kuweka tume za wataalamu kama hivi kuangalia hizi taasisi zetu za Kiislamu kutoka hapa zilipo zinatakiwa ziende wapi? Manake siku zinakwenda, lakini ukweli ni kwamba inaonekana shughuli nyingi za jumuiya na taasisi zetu zinakuwa zirudi nyuma. Jumuiya na taasisi nyingi leo za Kiislamu zinashindwa hata kufanya mkutano. Mwaka unaisha, hakuna kikao cha kamati, hakuna mkutano wa aina yoyote. Sasa BAKWATA inakwenda vizuri licha ya kuwa na halmashauri kuu ya taifa, lakini pia wana baraza la ulama ambao nao kwa wakati wao utakuja kusikia na wanafanya mkutano, lakini pia leo tunaona hawa halmashauri wanaweza kufanya mkutano kama huu. Sasa tutumie wito huu kwa viongozi wa jumuiya na taasisi nyingi za Kiislamu. Tanzania tuna taasisi zaidi ya 6,000. Watu badala ya kutumia tu muda wao mwingi kwa ajili ya kufanya malumbano ya mambo ambayo hawezi kupata majibu leo, mambo ambayo yalishindwa kupatikana majibu miaka ya nyuma, huwezi kuja kupata majibu leo. Zaidi inakuwa ni kupoteza muda na kuwapotezea muda Waislamu. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tunatoa wito hizi jumuiya na taasisi zingine za Kiislamu kuwa na utaratibu kama huu ambao wameufanya leo BAKWATA. BAKWATA hii ya leo sio ile ya zamani. Yaani kama mtu atakuwa amejidhulumu katika nafsi yake, basi ni kubaki na mawazo ya kwamba BAKWATA hii ni ile BAKWATA ya miaka 80 na 90 na 2000 ambayo tulikuwa tukisimuliwa tukiiona au tukisema mambo mbalimbali. Hii ni BAKWATA nyingine. Kwa hiyo jumuiya na taasisi zingine zisione tabu kuiga katika mema na mazuri ambayo BAKWATA anayafanya kwa ajili ya kutumikia Uislamu. Tunafahamu vizuri kwamba sisi binadamu si wakamilifu, na hata taasisi zetu kwa sababu zinaendeshwa na binadamu pia na zenyewe pia zina matatizo chungu nzima. Sasa katika kujidhulumu nafsi yako ni pale unapofikiri kwamba matatizo ni ya BAKWATA tu, jumuiya yako ni nzuri, wakati jumuiya yako imeshindwa kufanya vikao, imepotea kwenye ramani. Wewe mwenyewe kiongozi wakati fulani hata mkeo hajui kama uongozi ulistaafu, uliacha, yaani haijulikani. Lakini kila kukicha ukiamka BAKWATA, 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 BAKWATA. Mambo yanatuchelewesha. Mufti wa Tanzania sasa ameamua kwa dhati kabisa na timu yake kufanya kazi ya kusaidia Waislamu maendeleo yapatikane. Sasa anapotokea mtu yeye akiamka tu BAKWATA imefanya hivi, BAKWATA maanake unalenga kuwakatisha tamaa wale wasifanye mambo yoyote katika Uislamu, wabaki kujibizana na wewe na mambo ya maendeleo kwa Uislamu yasitokee. Sasa tutumie fursa hii kuziomba taasisi zingine haya wanayofanya BAKWATA ya kuitisha mkutano na halmashauri kuu, viongozi nchi nzima wako hapa, ni katika mambo mazuri. Wewe pia una jukumu la kufanya jumuiya yako iweze kufanya mambo mazuri. Pale mahala ambapo BAKWATA imesahau, basi jumuiya zetu zingine zifanye. Pale mahala ambapo BAKWATA imeshindwa, jumuiya zetu zingine zifanye. Lakini wakati jumuiya zetu zimeshindwa mambo mengi, basi tukakaa tu tunashambulia, tunafanya, tunajipotezea muda sisi kuweza kutumikia Uislamu. Lakini pia sisi kama BAKWATA Online Academy kupitia ofisi ya Mufti, kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kutoa mafunzo kwa viongozi wa Kiislamu na Waislamu walio tayari kwa ajili ya kuwa viongozi baadaye. Leo na kesho tupo hapa katika mkutano mkuu wa BAKWATA wa halmashauri kuu kwa lengo la kukutana na makatibu ambao ndio watendaji nchi nzima, makatibu wa mikoa wako hapa. Tunakutana nao kwa ajili ya kupanga Namna gani tunakwenda kuendesha operation za mafunzo katika mikoa yao. Hii ni fursa kubwa sana. Tumekisha maliza mazungumzo leo na katibu wa mkoa wa Geita, tumefanya mazungumzo na katibu wa mkoa wa Mwanza, tumefanya mazungumzo na katibu wa mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma. Tunaendelea mpaka mkutano unaisha, tutakuwa tumetengeneza ratiba nzuri itakayowezesha BAKWATA Online Academy kufika katika ile mikoa na kujenga uwezo kwa idadi kubwa sana. Sasa hivi mratibu mkuu Mheshimiwa Amini Mahadhi yuko Singida, anaendelea kupambana kule wilaya kwa wilaya. Mheshimiwa Msabila yupo kule Bukoba, anaendelea kupambana wilaya kwa wilaya. Mimi nimetoka kule Mtwara, leo niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wenzangu. Matarajio yetu baada ya kuisha mkutano wa halmashauri kuu, na sisi kama BAKWATA Online Academy tutakuwa tumeshapata ratiba nzuri ya kuweza kutembea katika mikoa yetu na kuweza kufanya mafunzo kwa idadi kubwa sana ya viongozi wa Kiislamu. Sasa ninyi Waislamu, asikudanganye mtu. Sisi Waislamu wa Tanzania tunafanya mambo mengi sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini natija inakuwa ni ndogo ukilinganisha na Waislamu wa Kenya, Uganda na mahala pengine. Mheshimiwa Mufti kwa kuliona hilo amefikiri kwamba jambo kubwa la msingi la kuanzia, tuanzie kwenye kujenga uwezo kwa viongozi. Katika hili la kujenga uwezo kwa viongozi ndiyo jambo kubwa tulilolishika na kufanalo mpaka tuhakikishe kwamba Waislamu viongozi wao ndani ya BAKWATA, nje ya BAKWATA na waumini wanaojielewa wamepata fursa ya kushiriki katika kujengewa uwezo, umahiri na uweredi, na wakawa na uzoefu wa kufanya vizuri katika uongozi. Turudie tena kusema kule Mwanza na Kagera tuliweka kama training impact mambo matokeo ya mafunzo. Tuliweka vipaumbele vikatengenezewa mpango mkakati, na kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni ujenzi wa vituo vya afya. Leo tunavyozungumza, wilaya za Kagera, wilaya za Mwanza, ujenzi upo katika hatua ya asilimia 70 mpaka 80, kabla hata miaka 25 haijakamilika kama ilivyokuwa napangwa. Sasa hii ndio athari ya elimu, impact ya training inayoendelea kufanyika. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba maendeleo ya Uislamu katika mikoa na wilaya yetu yatakuja kwa spidi kubwa baada ya kuwa viongozi wetu wamejengewa uwezo katika kufanya mambo yao. Sasa wale wenzetu ambao wamekuwa bado hawaamini, wanatumia fursa wanazopata kukejeli, kubeza, kwa sababu sijui BAKWATA sijui kitu gani. Tunapenda tu tuwakumbushe ndugu zetu kwamba miaka 40 ya kukosoana ilishapita. Hii miaka iliyobakia sasa hivi ni ya kushiriki pamoja katika kujenga uwezo. Hapa ndani tumewaona viongozi waliokuja katika mkutano wa halmashauri na ni wajumbe wa halmashauri, ni viongozi wa kutoka jumuiya mbalimbali. Tumewaona wakurugenzi wa idara za BAKWATA makao makuu hapa, ni viongozi wa kutoka jumuiya na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Kwa hiyo BAKWATA hii sio BAKWATA ile. Sasa wewe kama leo kazi yako itakuwa ni kubeza kila ambacho unakiona kinafanywa, wewe utakuwa ni adui unayofanya Waislamu waache kufanya mambo ya maendeleo, waanze kufikiria hizo porojo zako. Lakini ukute na wewe mwenyewe ni kiongozi, lakini kama nilivyosema awali, wewe mwenyewe kiongozi, lakini hata watoto wako na mke wako na majirani zako hawajui wewe uongozi unaendelea, uliacha, uliachishwa, ulisimama, yani hawaoni athari, hawaoni mabadiliko kutoka ulivyoanza kuwa kiongozi mpaka unakuwa mzee, hawaoni kitu ambacho unawaletea Waislamu. Lakini wewe ukiamka tu BAKWATA, ukiamka si hivi, ukilala si hivi, huku ni kuwapotezea muda Waislamu. Wewe katika jumuiya yako simama, fanya yale ambayo BAKWATA imekosea kufanya, fanya yale ambayo BAKWATA imesahau kufanya. Hakuna taasisi ambayo inaweza kufanya kila kitu katika matarajio ya Uislamu, lakini wewe na taasisi yako, wengine hamfanyi chochote, mmekalia lawama, kulalamika, kukosoa, kushutumu. Ulikuwa kijana mpaka unakuwa mzee, huna cha kuonyesha Waislamu kwamba huu ndio mfano wako. Sasa kupitia BAKWATA Online Academy unao uwezo wewe, viongozi wako, taasisi yako, misikiti yako, vyote wakashiriki katika mafunzo ya uongozi na wakawa ni viongozi wenye kuleta athari katika Uislamu. Tunawatakia kila la heri viongozi wa jumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA katika mkutano huu unaoendelea hapa katika ukumbi wa Mohamed wa Sita, makao makuu ya BAKWATA, Dar es Salaam. Juma Nchia kutoka BAKWATA Online Academy, tunawaaga na tunawashukuru. Asanteni kwa kutusikiliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.